Baada ya mwili wa Frank Kapange mwenye umri wa miaka 21 kuhifadhiwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kwa zaidi ya siku 160 bila kuzikwa, hatimaye ndugu wamechukua mwili kwa maziko baada ya busara za uongozi wa hospitali kuketi na familia ya marehemu. Ezekiel Kamanga na undani wa taarifa hii.
Ni sauti za waombolezaji nje ya hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya baada ya mwili wa Frank kutolewa kwa ajili ya maziko. Julius Kapange ni baba mkubwa wa marehemu nje ya hospitali ya rufaa, anaeleza namna walivyofikia uamuzi wa kumzika kijana wao.
Marehemu kifo chake ni cha kutatanisha kidogo, kwa sababu marehemu alitoka kwenye biashara zake akawa anarudi nyumbani. Bahati mbaya akakumbana na janga ambalo alivyokamatwa na polisi, alivyofika kituoni akakutana na mwenzie ambaye wanafanya wote biashara, yule akawa anatoka. Baada ya kutoka ndio aliyekuja kutupa ripoti ya kwamba Frank amekamatwa yuko polisi. Baadaye katika kumtafuta tukaambiwa amekuja Central. Baada ya Central ndio tukapata habari ya kwamba amefariki yuko mochwari.
Naye mama mzazi wa marehemu Monica Kapange akiwa na majonzi alikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru kwa kunikabidhi mwili wa mwanangu nende nikauhifadhi. Sina mengi. Alikuwa ni mtoto wa pili kuzaliwa, ila alikuwa ni tegemezi kwangu kwa sababu baba alishafariki. Yeye ndo alikuwa ametoka kumaliza form 4. Akasema mama, tutasaidiana kwenye biashara, akawa anashinda kibandani ndio mpaka tukio linamkuta hajakaa kibandani hata mwaka hajamaliza, hajawahi kuwa na matukio yoyote.
Kwa upande wake, shangazi wa marehemu Sofia Kapange anakanusha kuhususia mwili wa marehemu katika hospitali ya rufaa.
Mimi ningemjua kwamba ana tabia mbaya nisingefuatilia mpaka mahakamani, na ndiyo maana nimefuatilia mahakamani muda mrefu, kuanzia kwa hakimu mpaka kwa jaji. Kanieleza kwamba kesi yenu imefutiliwa mbali, tukaambiwa haina mjadala, ndio maamuzi yaliyoamuliwa na serikali. Mimi nikaenda kwamba hatujahususa, tunataka sheria itendeke. Ndugu zangu waandishi, hatujaona haki ya kutendeka. Jumapili mimi niko kwenye ibada, napigiwa simu na mkurugenzi, mwili umekaa muda mrefu rufaa, tunaamua mwili muuchukue ukazikwe. Basi ndugu zangu, kufika leo ndio tumeamua tukauzike mwili, maana sisi ndio wenye maumivu, maana sisi ndio wenye uchungu.
Tiada Mwaijulu ni mwenyekiti wa mtaa wa Mapelele kata ya Ilemi jijini Mbeya, anaelezea namna walivyoipokea taarifa za kifo katika mtaa wao.
Kwa kuwa swala hili lilikuwa mahakamani, baada ya kutoka huko katika kesi ambayo ilikuwa ipo, nafikiri wao walipojaribu kunishirikisha na kuanza kulijua kwa undani zaidi ni toka siku ile ya Jumapili, ambapo kupitia maafisa upelelezi wa polisi wakinishirikisha kwa namna ya kutana na mkurugenzi wa hospitali ya rufaa kupitia wale watendaji wake waliponitafuta na kufika katika eneo husika, ndipo nikaanza kujua kwamba okay, kumbe ndipo lilipofikia. Lakini niseme tu kwa ujumla wake kwamba kiukweli matukio ya namna hii yanakuwa yanaleta shida sana katika jamii.
Baadhi ya wananchi wa mtaa wa Mapelele wakiongea na kituo hiki wametoa maoni yao.
Philipo Kiando, ndio mimi ndio balozi wa eneo husika tulipopata tatizo la kijana wetu aliyefia kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo kijana wetu amekaa rufaa kwa muda miezi kama 8. Jumapili nilipigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa kwamba nitapokea ugeni toka kwenye hospitali ya rufaa Mbeya. Wakatuletea taarifa za kusema mahakama imeturuhusu kuchukua mwili wa marehemu na kwenda kuuzika.
Kwa jina naitwa Hobokela Shauri Mwambusi. Kwa siku ya leo tumefika hapa rufaa kwa ajili ya kuchukua mwili wa mtoto wetu Frank Kapange. Tunaishukuru serikali kwa kuturuhusu kwa sababu ni mwili ambao umekaa kwa muda mrefu. Maana mkuu wa mkoa hata alipopita kwenye mitaa yetu, mama akajieleza, alivyojieleza ndio tunaona haya matunda kwamba tumepewa mwili wa mtoto wetu ili tukauzike.
Kwa jina naitwa Tumaini Hamu Mwaihola. Katika hili ninamuinua sana Mungu kwamba Mungu ni mwenye majibu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yeye ni mjibu wa kila jambo. Mungu ametujibu hata leo imefika kwamba tunaenda kuzika mwili wa mtoto wetu.
Frank Kapange alifariki katika mazingira ya kutatanisha Juni 4 mwaka jana na ndugu kukuta mwili wa marehemu chumba cha maiti Juni 6 mwaka jana. Hivyo ndugu kulazimika kuiomba mahakama kutoa kibali cha uchunguzi, ambapo mahakama ya mkoa na mahakama kuu walitupilia mbali maombi yao. Kutoka hapa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.
Tunaendelea kukujuza habari mbalimbali. Baraka Rusajo anatujuza juu ya mahakama ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa imewatia hatiani na kuwahukumu kwenda jela wakazi wawili wa kitongoji cha Kichangani kata ya Kirando na Botipiusi na Shabani Mvano kwa Kwa kosa la kutumia zana za uvuvi zilizokatazwa kisheria.
Awali akisoma hukumu hiyo, hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Nkasi Ramadhani Rugemalira amesema watuhumiwa hao walikamatwa kwenye msako mkali uliofanywa na kituo cha usimamizi wa rasilimali za uvuvi kituo cha Kipili wilayani Nkasi na kukutwa na nyavu za uvuvi zilizokatazwa kisheria kutumika kwa ajili ya uvuvi. Hakimu Rugemalira amesema ushahidi uliotolewa mahakamani na afisa mfawidhi wa kanda ya mikoa ya Rukwa Katavi Juma Makongoro umeonyesha jinsi watuhumiwa hao walivyo kutwa na nyavu aina ya makira 2 na aina ya timba 5 kinyume cha sheria ya usimamizi wa rasilimali za uvuvi. Mtuhumiwa Nairobi Piusi aliyekutwa na nyavu 2 aina ya makira kwenye kitongoji cha Kichangani kilichoko kata ya Kirando mwambao wa ziwa Tanganyika amesema atatumikia adhabu yake ya kifungo cha miaka 2 jela. Na huku Shabani Mwivano ambaye aliweza kukutwa na nyavu 5 aina ya timba ameweza kuhukumiwa kwenda jela miaka 4 na ama kulipa faini ya shilingi 500,000 ili kutoa fundisho kwa wavuvi wanaodaiwa kukiuka masharti ya usimamizi wa rasilimali za uvuvi ndani ya ziwa Tanganyika. Awali akisoma pia hukumu hiyo kwa wavuvi hao wawili waliokamatwa na doria zilizokuwa zikiendelea kufanywa na watumishi wa kituo cha usimamizi wa rasilimali za uvuvi kituo cha Kipili, Juma Makongoro, Rashidi Juma na Edwin Kwizera. Hakimu Rugemalira amesisitiza umuhimu wa wavuvi hao kutii mamlaka zinazosimamia rasilimali za ziwa Tanganyika. Amesema baadhi ya wavuvi wanajisahau na kudhani rasilimali zilizomo ndani ya ziwa Tanganyika ni mali yao binafsi na wao kuwa na uhuru wa kuzitumia kadri wanavyoona wao inafaa kwao bila kuzingatia uendelevu wake kwa ajili ya matumizi ya sasa na ya baadaye kwa umma. Hakimu huyo mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa amekitaka kituo cha usimamizi wa rasilimali za uvuvi kituo cha Kipili kuendelea na utaratibu wake wa kufanya doria zenye lengo la kukabiliana na vitendo vya uvuvi vinavyovunja sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009 ili kulinda rasilimali za taifa ya uvuvi. Kutoka wilaya Nkasi hapa mkoani Rukwa, mimi naitwa Baraka Rusajo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 26 amekutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa idara ya upasuaji wa ubongo na mishipa kutoka hospitali ya kimataifa ya Chuo Kikuu cha Peking iliyopo Beijing nchini China, Profesa Zhao Yunel, ambaye ameongoza timu ya wataalamu wanaoshirikiana na taasisi ya tiba ya mifupa, upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu ya Muhimbili MOI. Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na balozi wa China hapa nchini Mheshimiwa Wang Ke, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Lawrence Mseru. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameishukuru hospitali ya kimataifa ya Chuo Kikuu cha Peking kwa kukubali ombi lake la kuanzisha ushirikiano na MOI na amemhakikishia Profesa Yanual kuwa serikali ipo tayari kutoa ushirikiano zaidi utakaowezesha MOI kuongeza uwezo wake wa kutoa huduma na upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu kwa Watanzania ambao wamekuwa wakikosa huduma hiyo ama kulazimika kutumia gharama kubwa kwenda nje ya nchi. Mheshimiwa Rais Magufuli ameelezwa kufurahishwa kwake na taarifa za kufanyika mafanikio kwa upasuaji wa kwanza uliofanywa na daktari bingwa Profesa Yuan hapo jana, na kwamba anaamini wataalamu zaidi wataendelea kuja hapa nchini kutoka huko kwa ajili ya kutoa huduma na kuwafundisha madaktari wa Tanzania. Pia Watanzania wengi watakwenda nchini China kujifunza upasuaji wa ubongo, mishipa ya fahamu. Kwa upande wake, Profesa Yuan amempongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa juhudi zake kubwa za kuhakikisha MOI inaimarishwa ikiwemo kufanya uwekezaji mkubwa katika miundombinu, na amemhakikishia kuwa atahakikisha makubaliano yaliyotiwa saini mwaka jana kati ya hospitali hiyo na Wizara ya Afya, Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto yatatekelezwa kikamilifu. Kwa upande wake, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa jitihada za kuwatafuta madaktari bingwa kutoka Pua na kutoa maelekezo ya kuanzishwa kwa ushirikiano na MOI pamoja na kuhakikisha serikali inatoa zaidi ya shilingi bilioni 12.5 za kuimarisha miundombinu ya MOI ili kutoa matibabu ya kibingwa ya upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu kwa Watanzania wengine. Mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Boniface amesema kupitia ushirikiano Huu Tanzania inatarajia kupata wataalamu wengi wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu, na amebainisha kuwa pamoja na kufanya upasuaji wa mafanikio kwa mgonjwa mmoja hapo jana, wagonjwa wengine wawili watafanyiwa upasuaji leo, na kwamba ushirikiano huu utaiwezesha MOI kuwa kituo bora cha upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu barani Afrika. Yakijiri hayo, naibu waziri wa TAMISEMI, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Josephat Kandege amewaagiza maofisa elimu wa shule za msingi na sekondari hapa nchini kuhakikisha wanasimamia zoezi la wanafunzi kupata chakula mashuleni sambamba na kuchukua hatua za makusudi kwa wazazi na walezi ambao watashindwa kutekeleza agizo hilo. Baraka Lusajo anatujuza taarifa zaidi.
Lakini mimi nachotaka kile chakula ambacho mtoto anarudi kuja kula nyumbani, nataka sasa ale akiwa shuleni. Tunakubaliana?
Ni naibu waziri wa TAMISEMI ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa Joseph Kandege akiwasisitiza wananchi wa kata ya Mpombwe kupitia mkutano wa hadhara ya umuhimu wa wanafunzi kupata chakula angali wakiwa shule. Amesema lengo la serikali ni kuhakikisha kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wote hapa nchini kinaongezeka na kuwataka wazazi na walezi kuhakikisha watoto wao wanapata chakula pindi wakiwa shule.
Kwamba kila mtoto anapokuwa shuleni apate chakula akiwa shuleni. Habari nzuri, sisi Wanarukwa hatuna tatizo la chakula. Kwa hiyo naomba wazazi tutimize wajibu wa kuchanga chakula ili watoto wapate chakula akiwa shuleni, ili kupunguza mdondoko wa watoto ambao hawaendi shule. Kwa naomba watoto wa kike, someni kwa bidii. Serikali yenu ambayo inaongozwa na Rais jemedari wetu kipenzi cha Watanzania na hasa wanyonge, anawajali kweli, anawapenda, na ndio maana ametangaza elimu bure.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Ephraim Mozezi Mwaremba amewataka wananchi kujenga mabweni pamoja na kuongeza vyumba vya madarasa ili kuwawezesha wanafunzi kuondokana na adha ya kutembea umbali mrefu.
Lakini ushauri mkubwa ni kwamba wananchi wajitahidi walau kuweza kujenga hosteli ili kuhakikisha kwamba watoto wanakaa, kwa sababu wanachohofu kwamba madarasa yametengenezwa hayako kwa ajili ya kumtunza binadamu, kwa maana kwamba kulala.
Baraka Lusajo, Rukwa.
Wakati huo huo, wito umetolewa kwa wanawake na vijana mkoani Kilimanjaro kujiunga na vikundi vya kuweka na kukopa fedha ili waweze kujikwamua kiuchumi. Lydia Polinari kutoka mkoani Kilimanjaro ana taarifa zaidi.
Wanawake na vijana mkoani Kilimanjaro wametakiwa kujiunga katika vikundi vya kuweka na kukopa fedha, yaani vikoba, ili waweze kujikwamua kiuchumi. Rai hiyo imetolewa na diwani wa kata ya Ng'ambo mkoani Kilimanjaro, Mheshimiwa Wageni Sisi Kiwelu, wakati akizungumza na kituo hiki. Akizungumzia suala la kujikwamua kiuchumi, Mheshimiwa Kiwelu amesema katika kata yake ya Ng'ambo wanawake wameweza kuyamudu maisha yao kupitia vikoba na kuwataka ambao hawajajiunga kujiunga katika vikundi hivyo.
Kata yangu vikundi vinatoa mikopo na hata juzi nimewapa tena vikundi viwili mikopo. Kwa hiyo vikundi vinapewa mikopo, kila mkopo kutoka mazingira kata yangu wapewe vikundi viwili au ni chache vinafika, lakini vingine viko napenda kule kama vitatu vinne, katika vitatu vinachaguliwa hapo viwili na wao huko. Kwa hiyo sina nani sana kwamba ni kipi mpaka tungoje ODC inakuja ndio tupewe vingapi vimepewa na kikundi gani na kikundi gani, lakini kwa huko nyuma nafahamu vichache ambavyo vimepewa. Ina Ng'ambo Sacco, ina Shalom Group, ina Mwamsho na Saini Group nayo imepewa. Kwa hiyo
Aidha, amesema kuna mipango mikakati ya kuendelea kuweka miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata hiyo, na hapa anaeleza.
Tuna mpango wa kurasimisha sehemu fulani ambapo wataweka wajasiriamali kwa ajili ya kuweka vibanda hapo na kuanza biashara. Hilo liko kwenye mpango wa manispaa. Tumeliacha ili watengeneze ramani ya hapo, alafu ndio tuanze huo tuwarasimishao au.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Lydia Apolinari.
Mimi ni Mpoki Jafet Godlove.